Kila kitu kiko poa sana. Tuanze kwa Single Again, alafu tuendelea na ngoma ambazo zinafuata au vipi? Tuko na karaoke.
Naam.
Kama ni kwanza unawasha radio kwako, endelea kusaka, nenda pale kwenye wamekwambia kwamba weka namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11, maokoto hayo, alafu mwisho wa siku utaweka kumbukumbu namba, utaweka saka. Ukiweka saka kwa herufi kubwa, alafu mwisho wa siku utaweka buku lako, alafu mwisho wa siku sasa utasubiri kwamba mimi nikupigie simu ili uniambie oya, umeokota. Kama umeokota, unajibu swali lako, kila kitu kiko poa. Hiyo ni saka saka. Wanangu, niwaambie kitu kimoja. Unajua mna kitu kizuri sana kwamba kuna message ambazo zinatupaga furaha sana, lakini hamna hivi message gani ambayo unafurahia kati ya hizi? Nimekumiss au imethibitishwa?
Imethibitishwa.
Imethibitishwa.
Wewe hebu subiri kwanza, kuna message aina mbili, nimekumisi au imethibitishwa. Ipi message inakuwa vizuri sana?
Imethibitishwa. Unashtuka kwanza.
Kwa hiyo lazima sasa hii yaani kafanya niokote huyu.
Lazima ushtuke.
Amina.
Kwa hiyo hiyo message inakuwa ina nguvu kidogo.
Yeah, nimekumisi inategemeana.
Unaongea kwa kujiamini. Kwa hiyo nimekumisi inategemea.
Inategemeana sana.
Yaani kwa nani, kutoka kwa nani?
Inategemeana kwa nani, inategemeana kwa wakati upi. Sina hela unanitumia nimekumisi, hapana.
Wakati upi?
Nataka nione
Mama. Kwa hiyo sasa cha kufanya umesikia mwenyewe kwamba message ambayo inahitajika kwamba unaweza ukaokota chochote. Kwa hiyo kwenye sakasaka ukijibu swali mwisho wa siku lazima uokote. Hivi eti mbele ya kuku mmoja kuna kuku wawili, mbele ya kuku wawili kuna kuku mmoja na kuna kuku mmoja tena. Hapo kuna kuku wangapi? Yaani akijibu hili swali hapa hapa kama kawaida anaokota.
Kuna kuku watano. Kuku watano.
Jamani, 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 jamani. Niseme nisiseme? Haya, hapo kuna kuku wangapi?
Kuna kuku sita.
Kuna kuku sita.
Naam.
Hapa.
Kuku sita.
Sasa hili jibu mimi ninalo mimi. Unaona mambo ya kuokota hayo? Kwa hiyo cheza kwanza saka saka, alafu mwisho wa siku uweze kuokota. Au vipi? Sasa hi. Unajua mambo ya chemsha bongo bana.
Chemsha bongo.
Tunaheshimiana humu ndani bila kwa. Wewe mnaniangalia usoni. Jamani, mambo ya chemsha bongo.
Maokoto, maokoto.
Hapo hapo kuna mtu anaweza kaokota.
Amini, amini.
Yaani utani utani huo kuna mtu anaweza kaokota. Imethibitishwa au vipi?
Si ndio?
Kwa hiyo cha kufanya hapo sasa msikilizaji, na wewe unatakiwa uwe mtu wa kuokota. Kwa hiyo nenda pale ambapo unafanya miamala kwenye simu yako, atakwambia weka namba ya kampuni, unaweka ambayo ni 32 11 11. Hakikisha kwamba unaenda pale sehemu amekwambia weka kumbukumbu namba, wewe unaweka neno limeandikwa saka kwa herufi kubwa, alafu mwisho wa siku unaweka buku lako, alafu mimi nakupigia simu mwenyewe, nakupigia simu mimi mwenyewe, nakupigia simu, oya vipi, umeokota? Kwa sababu kuna message jamani nyingine zikiingia kwenye simu yani unacheka. Lakini kuna message nyingine ikiingia mtu ananuna. Unajua ile message?
Amina.
Naye huyu.
Zipo hizo.
Na sasa hivi maneno mengi hapana, wewe imethibitisha tu, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kama umeokota huko, niambie nina uzuri wa hii sakasaka, unaokota kwanza.
Naam. Mm.
Maokoto unaokota. Ukiokota kabisa, alafu ndio mwisho wa siku mambo mengine yanaendelea.
Mm.
Nakupigia simu vipi? Umepata chochote? Maisha yanaendelea. Haina noma sana. Big up kwenu. Tunaanza na single single again. Au vipi?
Naam, naam.
Noma sana. Sasa hii ngoma iwafikie wale wote ambao ni masingo.
Yeah.
Au vipi?
Mikono ilikuwa mingi humu ndani.
Kweli.
Umndani tuone. Ambao mko single mikono juu.
Mpaka wamepungua hivi.
Jamaa chaje fanya mikono kwenye gitaa.
Mikono ipo kwenye gitaa.
Wewe mjanja sana. Mkono wako uko nusu mlingoti. Sasa hapa tujue yuko haelewi yuko wapi.
Eh, si ndio? Ah.
Kameramani vipi?
Ah, shwari tu.
Sasa hapa ndo hivyo. Haina noma. Hapa nimebaki. Yaani mimi tu ambaye sijanyosha mkono wala nini au vipi? Sasa au nataka sije nikaongea lolote hapa.
Natuliza boli, unakumbuka kutamka nusu.
Haya, twenzetu single, twenzetu kuhusiana na single ingoma. Okay, yani mimi tu peke yangu mndani ambaye sijaongea lolote. Na ukiniuliza nitakujibu baadaye sana. Yaani nitakujibu mimi yani baadaye, yani siwezi kujibu hapa hapa. Okay, twenzetu sasa kwenye Ngoma ya Harmonize au vipi?
Naam.
Sasa hii ngoma lazima uoneshe uwezo au vipi wanangu?
Naam.
Kwa sababu mimi naijua vizuri na iko kimataifa hii ngoma.
Kabisa, Kabisa.
Au vipi? Noma sana. Gita vipi? Tulihusika lianze gita kwanza twenzetu.
Naam.
Unaweza kuokota mwanangu wa gita, twende. Wewe. Aha. Yeah.
Maybe this time not for me.
Au sio?
Maybe this love not for me.
Mama. Twende pale sasa.
I'm single. I'm single again now.
Hey.
Ladies, I'm single. Oh, I'm single again.
Hapo sasa.
Single again now.
Yeah.
I'm single.
Aha.
Maybe this love not for me.
Mama.
Maybe this love not for me.
Jamani mapacha hawa.
I'm single.
Hey.
Sing, I'm single again now.
Haya tajiwidi hapo namaliza tena hiyo hiyo.
I'm single again
Nine nine na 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 so I die. Wa tulieni hata zetu ndio utaratibu wetu kama kawa. Sababu unajua ukiwa na wasanii mzuka unaupata kuimba, lakini sasa yani kama inakukataa hivi na ikikukataa tu unakuwa kituko.
Okay.
Kwa hiyo haina shida. Tuzetu yetu tunaenda wapi?
Tunaenda nyimbo ya kuabudu
Hapo penyewe hapo. Hapo penyewe.
ya Kikongo.
Ya Kikongo.
Naam.
Hadi Kikongo najua.
Yeah, inaitwa Kumama Papa.
Ah, ile ambayo
Ndio.
Okay, naikumbuka sana. Okay, hii ni nyimbo ya kuabudu kutoka pale Kongo.
Yeah.
Kama wewe unajua Kikongo na hii ngoma imetrend sana sasa hivi kwenye social network, kwenye mambo mbalimbali kwa sababu ya kuabudu.
Kabisa, kabisa.
Au vipi? Kikongo umekijuaje?
Ndio. Ah, mi ninapenda kuabudu deep inside. Kwa hiyo nikisikia yani wameimba nyimbo za kuabudu ambazo zina melody kali. Ah, nina transfer.
Eh? Ah, kwa hata hapa Bongo nyimbo za kuabudu unajua jua.
Yeah, ninajua.
Ah.
Ndio, ninazijua.
Okay, mbili tatu nini zile ambazo zina trend sana.
Mbili tatu, zile ambazo zina trend.
Okay.
Mm.
Sasa kitu kimoja nataka mashup fulani hivi za kuabudu hapa. Nataka zipite mbili tatu, naanza Bongo, naenda huko, naenda huku. Nataka nione kama kawa mashup fulani au sio?
Ndio.
Ndio.
Siku zote nyimbo za kuabudu ni nyimbo ambazo zinateka watu wengi sana. Sasa tenda haki kwenye kuabudu. Nataka kuanze Bongo, ende huku Niger, Excess Love kule ni wapi huku Unamaliza twenzetu mwanangu.
Naam.
Gita hilo. Tunaanza na Bongo. Aha.
Tunaanza na bongo.
Tuanze na bongo, okay.
Yeah. Yeah. Eh.
Nakuinua, nakuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuinua, nakuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Mhm.
Nakuinua, nakuinua, wewe ni chanzo, nakuinua.
Eh. Okay, hiyo noma sana. Twende tena, twende tena. Aha.
Okay.
Okay, twende tena kidogo nataka kwenye kuabudu kidogo tuone vitu fulani hivi eh.
Yeah.
Mhm.
Okay.
Nataka nisikie vitu viwili vitatu hivi eh.
Una wasiwasi, hofu na mashaka, unahisi moyoni kama Mungu kakuacha, maana unaona hausogei wala uendelei, uko pale pale kila siku, uko vile vile.
Mm. Okay. Mm. Twende tubadilike kidogo hapa twende. Mm. Ehe.
Azonga mwana kumama papa yawe kumama papa
Mama, papa,
azoga mwana kumama papa
mama, papa,
Mama papa e azalaka kisi ya sone.
Awe mama papa
Kumama papa e kumama e awe.
Okay, na labda niwaambie kitu kimoja, ubunifu ni kitu kizuri sana. Kongo moja hiyo, watu wa Kongo bana, katika uimbaji wako vizuri sana. Mimi nimekupa vyeo 100% kwenye gospel, uko vizuri.
Mm. Asante.
Umepita ya kwanza ilikuwa ni ya nani hapa?
Wale ni praise team, si praise team ya
Ya timu ya pili ukapita tena ya mwana Flo Clement, alafu ya mwisho ya Kikongo.
Ya Paul Clement. Ya ya Kikongo. Ndio.
Ni ngoma ambayo ina trend sana kwenye social network ya kuabudu hii ambayo wameimba hao wanaitwa kina nani ya?
Mm.
Nitakuja kukutajia hapa, ninayo list ya ngoma kali kutoka Kongo. Hii ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, au vipi?
Ndio.
Yeah.
Yeah. Kumbe hata Kikongo kinapanda au ni ile tu kwa sababu ya ngoma ya kuabudu nini, gospel umeipata hapo nini fresh.
Kikongo kinapanda. Unawapata Makoma. Makoma.
Makoma ya
Nimeimba nao nikiwa mdogo sana, nikiwa najifunza kuimba.
sana. Kwa hiyo ni kile tu unafuatisha mule.
Yeah. Kwa nafuatilia.
Okay, tunaenda kwenye, tukitoka kwenye gospel huko tunaenda wapi sasa hivi? Kwenye gospel umetisha, kwenye tunaenda wapi yani? Tuone tunafanyaje hapo eh?
Tulikuwa tuna nyimbo ya Spirit Lead You.
Ah!
Exactly.
Hii hapa ni ngoma ambayo watu wengi hata wewe ambao unanisikiliza sasa hivi kupitia radio, ni ngoma ambayo inasikilizwa sana. Kwa nini umeamua kuimba hii ngoma? Hebu niambie.
Hii nyimbo kwanza ina uwepo. Ina uwepo. Melodi zake zimetulia, zinatawala mziki.
Okay.
Ukikaa unaimba na wewe unautawala mziki.
Na una utaalamu muziki eh.
Yeah.
Okay. Na ni ngoma ambayo inasikilizwa sana na watu wengi na ina ujumbe kinoma noma, au vipi?
Ndio.
Kabisa.
Je, unapiga gita au inakuwaje?
Yeah.
Yeah.
Ah. Sasa hii ngoma inatakiwa utolee comment wewe ambao unasikiliza, alafu tutarudi kubattle naye tuone inakuwaje. Wewe utabattle na wasikilizaji.
Sawa.
Okay, twenzetu he.
Spirit lead me when my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you will call me.
Hebu rudia, rudia.
Take me.
Oyo. Eona, rudia bana, rudia hapo.
No.
Msikilizaji, cover hii ngoma isikilize vizuri sana. Au vipi? Yaani sikia kwa uzuri sana. Ah, twende he.
Spirit lead me when my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you will call me. Take me deeper where my feet will never wander, and my trust will pay me stronger wherever you will lead me. The Spirit lead me when my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you will call me. Take me deeper than my feet would ever wander, and my faith will be made stronger in the name of my Savior. Spirit lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you will call